Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tukae chini ili tupate maelekezo. Atakuwa na ujumbe wa kiserikali, atakuwa ujumbe na wa kimkoa.
Kwa kweli ni jambo jema kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya bora kabisa, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi kwa kutuwezesha kufika siku hii ya Eidul Fitri, siku muhimu sana kwa Waislamu.
Kwa hiyo tunatakiwa tutulie kama alivyosema shehe wetu wa mkoa. Lakini tunao uongozi wa BAKWATA Taifa, tena ofisi ya Mufti makao makuu pale Dodoma.
Maanake Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Muislamu huwa ana furaha mbili.
Alhaji huyu Swedi yuko hapa
Furaha ya kwanza ni siku anapofungua mwezi mtukufu wa Ramadhani, na furaha ya pili ni siku ambayo atakutana naye Mwenyezi Mungu.
kwa hiyo lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wa Kiturini ndugu yetu Yasin bin Ali, na upande wa kina mama kule naambiwa pia yuko mkuu wetu wa wilaya
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kufika siku hii ya leo, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia nipende kuwatakia Waislamu wote na Watanzania wote heri na ya sikukuu ya Eidul Fitri.
mama yetu Amina Makilagi. Kwa hiyo tutulie.
Niwatakie Waislamu wote sikukuu njema, niwatakie wafurahi na familia zao na marafiki na majirani, tufurahi sote kwa pamoja. Nipende pia kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu katika mambo mazuri ambayo waliyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, waendelee kuyafanya.
Sharifu Hussein Al-Ahdar, tafadhali popote ulipo simama uje huku mbele tupate baraka ya masharifu.
Waislamu tumeona wengi wamefuturisha, wametoa sadaka kila sehemu.
Naam. Na pia
Waendelee kufanya jambo hili katika jamii, manake jamii yetu inatuhitaji na inatuhitaji kuwa pamoja na jamii yetu.
Sharifu Al-Ahdar, na pia tunasema Mheshimiwa mbunge Msalala, lakini ni wa Mwanza wewe.
Wenye uwezo na pia wenye ambao wana uwezo wa kiasi waendelee kuwasaidia wasio na uwezo. Lakini pia tulivyomsikia Sheikh wetu hapa, Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza amesema kwamba tuendelee kuwa na maadili mema.
Karibu Sharifu Al-Ahdar Hussein utupate baraka ya masharifu.
Viongozi wa dini tuendelee kutoa mafunzo mashuleni, pia tuendelee kutoa mafunzo, manake mmomonyoko wa maadili umeporomoka sana. Kuna mambo ambayo yanaingia katika jamii yetu, mambo ya ushoga, usagaji, ubasha. Haya mambo yanatakiwa kupigwa vita kwa nguvu zote, ndugu zangu. Jamii yote, wazazi, mandugu, makaka, madada, wote waendelee kupiga vita swala hili. Swala hili janga la kitaifa ambalo linaweza likatuletea sisi madhara makubwa sana, na Mwenyezi Mungu akaangamiza taifa letu kwa kuendelea kukumbatia mambo za maushoga ni tuendelee kuyapiga vita kweli kweli. Hatuyataki katika jamii yetu sisi.
Naitwa Mariam Saidi Mshangama, mkazi wa hapa jijini Mwanza. Kwa kweli nashukuru sana, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufunga mwezi mtukufu salama na kumaliza salama. Tunashukuru Idi tumeiona, tumesali salama alhamdulillah. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hotuba ya leo tunamshukuru Shehe, ametoa hotuba nzuri yenye mafundisho. Yenye mafundisho ya kumcha Mwenyezi Mungu na malezi kwa watoto wetu vile vile. Kwa kweli alhamdulillah nimefurahi, na tunawaombea viongozi wetu wa dini, nawaambia na Waislamu wenzangu wote tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Yale tuliyoyafanya mema yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nayo yasifike mwisho. Waislamu tunatakiwa tuendelee kumcha Mungu siku zote, sio mwezi Ramadhani tu au sio siku ya Idi tu. Tuendelee na yale mema yote tuliyotenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa majina naitwa Mlimi Juma Musa Badu.
Yenye thamani ya 2,500,000.
Leo ni sherehe yetu ya Idi kwa katika mfungo wetu wa Ramadhani.
Lakini mshindi wa pili alipata TV ambayo thamani yake ilikuwa kama 1,400,000.
Tunafunga kwa kuona mwezi na tunafungua kwa kuona mwezi, na leo ni baada ya jana tayari shehe kutangaza kuona mwezi, leo tunasali.
Mshindi wa tatu alipewa friji ambayo ni yeye alipata friji, lakini pia akapewa na shilingi 200,000.
Ni sehemu kubwa katika funga Ramadhani ni kuacha yale matendo ambayo mengi ambayo kwa tukiyafanya.
Lakini hali ya Tabora ilibadilika, watu wakasema hakutendewa haki, huyu ndio ilikuwa inatakiwa ashike nafasi ya kwanza.
Kama ulikuwa unaweza kufanya mabaya, sasa ni wakati ulioweza kuwa wengi na asilimia kubwa kwamba tuliweza kuyaacha.
Basi kwa busara za shekhe wa mkoa, kwa sababu shekhe wa mkoa wa Mwanza akasema hapana, wale majaji kuna vitu walizingatia inshallah.
Mimi binafsi na wasii wenzangu kwenye hii ya mwezi wa Ramadhani tumejifunza vitu vingi, na vitu ambavyo tumejifunza kwenye mfungo wa Ramadhani vimetupelekea kuacha vitu vingi, vingi ambavyo tumeweza kuacha.
Haya, na aliyofanya hivyo kutoa hizo zawadi ni taasisi ya Istiqama ambayo iko pale Tabora na inasimamiwa na Azan Said maarufu kule anaitwa kama Mufti.
Kuzungumza uongo, kusema vitu vibaya, kuwasekenya watu, kusema vitu vingine, na kutoa dhaka, kuwasaidia watu kwa kipindi chote kwenye riziki yako uliokuwa nayo. Kwa mimi nawapongeza na nasema hii kwangu au kwa wenzangu, tujifunze hata kipindi cha kuwa misikitini kuendelea kusali na kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Kwa hiyo hivi sasa amemwahidi kumsomesha kuanzia mpaka hivi sasa yuko form 2, yuko Buhongwa pale sekondari, lakini ameahidiwa kusomeshwa na yule Azan mpaka atakapokoma masomo yake.
Kwenye riziki zako unazoziona, sehemu uliopo na sehemu unaendelea kuwepo ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuendelee kuendelea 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 kuishi na kuendelea na maisha mengine.
Swalu ala nabi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndio heshima ambayo tulikupelekea Tabora, nafikiri utakuwa umeipokea, lakini tunafanya maandalizi katika yale mashindano yanayofanyika Dar es Salaam.
Hotuba ya Sheikh wa mkoa katukumbusha, kakumbusha vitu vizuri na vitu vingi ambavyo vilikuwepo.
Lakini pia akazungumzia kuwatii. Unajua kwenye dini imetuelekeza kuwatii viongozi wetu.
Tuseme inshallah.
Kwa hiyo Sheikh alichokisema ni kweli na kipo, na sisi hata kama bado zungu cha vijana lazima tuendelee kuhakika na tuweze kufata yale ambayo yameelekezwa na shehe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, ambaye ametuelekeza, na sio katuelekeza yeye aliyosema yeye, haya yapo kwenye vitabu vya dini na ndio dini imetuelekeza sisi wote kuishi katika misingi hiyo.
Haya, kuna kijana mdogo ambaye ni kijana Othman.
Kwa jina naitwa Sikitu Mohamed Hussein. Kwa sasa ni mkazi wa Mwanza na ni mfanyakazi wa Mwanza hapa. Kwa kweli Idi ni nzuri, usalama ni mzuri ulivyokwenda, na pia hutuba ya shehe wetu, shehe mkuu, ni hutuba moja nzuri na ya mkuu wa mkoa. Imetuhusia sisi waja wa Mwenyezi Mungu kurejea kwake, tuachane na maovu, tutende yaliyo mema. Kwa namna moja au nyingine, hutuba ya mkuu wa mkoa imekuwa ni chachu, imekuwa ni nzuri sana, imekuwa yenye kutujenga sisi Waislamu. Hutuba ya shehe mkuu imekuwa ni nzuri, ni nzuri sana, ni yenye kutujenga sisi Waislamu, kwani yote ni mausio ya dini yetu ya Kiislamu na mafundisho yetu ya Kiislamu, kuyatenda yaliyo mema na kuacha yaliyo maovu. Kwa kweli mimi nimejisikia vizuri katika hutuba hizi na ni hutuba nzuri sana. Katika hutuba iliyoitoa, nikiwa kama mzazi, nikiwa kama mwanajamii, kila mzazi anatakiwa kuwa mwalimu kwake, kila mzazi anatakiwa kuwa kipenzi cha mwanaye ili kuweza kubaini yaliyo maovu na ambayo kwa sasa si mazuri katika jamii yetu. Kuwatunza na kuwaangalia sana watoto wetu, vizazi vyetu, nikiwa kama mama, wakiwa kama baba, wote kwa umoja tushirikiane kulipinga hilo tukio la ushoga na mahasi mengine ambayo Mwenyezi Mungu hakuyapenda na aliyakanya. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.